Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News. Naitwa Meres Fulumunuo, mahali pekee ambapo tunakupa updates za habari mbalimbali ambazo zimetufikia kwenye meza yetu. Vikao vya bunge vinaendelea jijini Dodoma, ambapo leo hii bunge lilipata bahati ya kutembelewa na maharusi Jivunie Mbunda pamoja na mkewe Bahati Ramadhani ambao walitembelea ofisi za bunge jijini Dodoma. Bunge hilo limeamua kuwachangia Jivunie pamoja na mkewe 20,000 kutoka katika posho za wabunge za siku ya leo, kila mbunge. Tusikie kidogo ilivyokuwa.
Nilikuwa naomba mwongozo wako, kwa nini katika posho zetu za leo wabunge tusikatwe angalau shilingi 20,000 ili iwe mchango katika kuifanikisha ndoa hii, ili na wao sasa waweze hata wakaanzie maisha kama pongezi yetu kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Toa hoja tuone kama inaungwa mkono.
Mheshimiwa Spika, sasa naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Naomba kuwahoji wanaoafiki waseme ndio. Kwa kauli moja, maharusi mtachangiwa 20,000 na kila mbunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano. Hongereni sana na karibuni bungeni. Hiyo ni zawadi ya bunge kwenu kwa kutambua jambo hili muhimu sana la upendo wa ajabu ambao hatujawahi kuuona. Karibuni sana. Na nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa takrima hii ambayo mmeifanya. Mungu atawalipa. Asanteni sana.
Jivunie Mbunda ambaye ni mume ni mlemavu huku mke wake akiwa ni mzima kabisa, akiwa hana ulemavu wowote. Maharusi hao waligonga vichwa vya habari mbalimbali baada ya kufunga ndoa katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara. Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, chochote kile ambacho unacho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Naitwa Meres Fulumunuo na hii ni Jamvi News.